Ukiona silaha ujue vita inakaribia au watu wamejipanga kwa ajili ya vita. Ninayo silaha yangu hapa. Hii ni stand, lakini pia kuna begi nimebeba vitu muhimu kwa ajili ya vita hii ambayo nimeenda kuianzisha mimi na Foby mpaka home nyumbani kwa Foby Mbezi Beach, ndipo ambapo nimefika hapa mtaa wa Chui, nimeelekezwa na geti ni lile pale. Mimi nataka nifike ili kwenda kufanya naye exclusive interview mpaka home nyumbani kwake. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Training. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na shavu kubwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa wanauza movie kali pamoja na series kali za mwaka 2023, za nyuma pia zipo ukizihitaji. Lakini ni vipi nikakwambia ya kwamba mizigo yako ambayo ipo China, Uturuki, Dubai, Marekani, India na unahitaji ifike Tanzania hapa, wasiliana na mtu pekee Simba Bahari Silent Ocean, ataifikisha kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. K4S Security, mabingwa wa ulinzi, ulinzi madhubuti. Sisi tumetoka Mpenja TV makao makuu Tabata mpaka kufika Mbezi Beach, mtaa wa Chui Foby ambapo anaishi. Ulinzi mkubwa ambao tumepewa ni K4S Security, ndio ambao wanatulinda. Ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wote ambao unahitaji. Nifuate ili nikapige exclusive na Foby. Hichi kifaa changu ndicho ambacho kitaenda kufanya makubwa huku, pamoja na begi langu ile ambalo nimelibeba hapa. Mambo.
Poa, mbona kamera jamani, vipi?
Sisi ni waandishi wa habari kutoka Mpenja TV kama ambavyo unaona hapa. Nimeelekezwa hapa ni kwa Foby, nafikiri itakuwa nimefika.
Yeah, umefika lakini mbona
Mbona unacheka dada?
jamani, kwani mna appointment naye?
Ya, nimewasiliana naye wakati natoka ofisini, lakini nimefika hapa apokee simu.
Mbona hajasema kama kuna watu kama nyinyi wanakuja kumtembelea sasa hivi jamani?
Nikaona bwana. Mimi nimewasiliana naye fresh. Akaniambia nikifika hapa nimpigie, nampigia naona apokei, lakini nimeulizia nikaambiwa ni kwa hapo, nimekuja nimegonga nafikiri. Kwani yupo kwani?
Nidanganya?
Kwani udanganye, tuambie tu ukweli.
Okay, karibuni.
Yupo sio?
Yeah, yupo.
Asante sana, ubarikiwe. Nikafikiri kwamba utanidanganya. Yupo kwa wapi? Yupo kwa wapi?
Yuko hivi karibu, karibu.
Okay, asante sana. Foby. Inakuwaje brother?
Ndugu kama kaa.
Kama kaa.
Nimesha vipi?
Fresh, naona nyama ni nyama nyingi.
Karibuni sana.
Mchana ongo.
Karibuni sana sana.
Shukrani sana. Dada mambo?
Poa.
Nzima?
Mzima, karibuni.
Mbona utukaribishi nyama?
Karibuni.
Mambo dada.
Poa za kwako.
Fresh shwari.
Karibuni.
Dada mambo?
Poa za kwako.
Umependeza.
Asante, karibuni.
Habari za huko jamani, wakata nyama. Fresh wazima? Foby, huu uhalisia wa nyama hivi ni nini? Kuwa na wadada wengi, kuna nyama na katakata manyama, location au vipi?
Hamna mwanangu, nimetembelewa.
Wamekutembelea.
Nimetembelewa na nini, kwa hiyo nimeona nichome nyama sio mbaya.
Ni ndugu zako au?
Sio ndugu zangu lakini sijui niseme tu ndugu zangu kwa sababu ni watu ambao tunawasiliana na nini na vitu kama hivyo, wakanambia watakuja, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa maana kwamba hapa uishi nao ila wamekuja kukutembelea.
Yeah, wamenitembelea.
Nafikiri tungepata nafasi tukakaa sehemu tukapiga exclusive moja alafu baadaye tukala hizo nyama hizo. Maana yake zinavutia kwa kweli.
Haina noma, sema
Mpishi mkubwa ni nani hapa ambaye anahusika na kupika pika? Mbona mnatafutana? Mbona Chief Cooker.
Yeah, Chief Cooker mwenyewe hapa.
Uwaga unazingatia nini nyama zikiwa kama hivi zinavutia, muonekano ni mzuri, unazingatiaga nini?
Hapo vinegar, tangawizi, malimao kwa sana, si unajua tena haya hivyo.
Mimi naomba nionje bwana mimi. Sijanawa lakini naonja nyama moja tu. Mtazamaji, ngoja tufanye mahojiano kwanza na Foby alafu tutakula nyama. Inakuwaje bwana?
kama kawa mwanangu.
Tunasalimiana tena kwa sababu tulisalimiana wakati wa kuingia, sasa tunasalimiana kwenye interview.
Na kweli usalimianaji wa kwenye nyama tofauti na hapa. Yeah.
Na interview ongo. Kwa kule nyama unakuwaje?
Kwenye nyama inabidi uwe wa kichoyochoyo kidogo, kama utaki, kama unataka. Yeah.
Sasa inaweza ikawa ni maswali mengi kwa baadhi ya mashabiki kuona dada umeuliza kwamba ukaniambia kwamba ni watu ambao wamekutembelea. Nyumbani hapa nimefika nimeona wadada, sijaona watu wengine. Unaishi na nani kwanza?
Sasa hivi naishi na mzee wangu, lakini pia mama yangu yupo kwa sababu mzee wangu ana shida kidogo namuuguza, kwa hiyo mama huwa anakuja kunisaidia saidia kidogo na nini, kwa hiyo nipo nao wao. Yeah.
Nimepita katika YouTube channel yako, ngoma ya mwisho ambayo umeachia ni ya Yanga.
Yeah.
Ya, ngoma nyingine kuna miezi kadhaa, kuna 1 year, 1 year, kuna miezi 8, miezi kadhaa. Ukimya huu Kwenye muziki wa Bongo Flava kwa Foby huwaga unaashiria nini? Ni kwamba Foby huwaga anatumia muda mrefu sana kujipanga ili kutoa kitu kizuri, ipoje?
Of course zamani wakati na nimeachia ngoma yangu ya kwanza nilikuwa na interview ya miezi 7 ya kuachia ngoma. Kwa hiyo ikipita miezi 7 ndo naachia ngoma, lakini baadaye kati hapa kulikuwa mziki ulichangamka, kila siku watu wanaachia magoma. Baadaye nikabadilisha nikawa naachia kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo si shida sana kwa mimi kukaa muda mrefu, lakini sasa hivi nimekaa kweli muda mrefu sana, kwa takriban miaka naweza kusema 3, kwa sababu ngoma yangu ya mwisho ilikuwa inaitwa Muda na ndo video ambayo niliachia mara ya mwisho. Na siku zote muziki ni full package. Hauwezi kuwa unaachia audio afu unasema uko serious na muziki. Never. Kwa hiyo kwa miaka 3 sijaachia video yoyote tangu niachie ile Muda, lakini zipo sababu zimenifanya nikae kimya na nitarudi soon kiukweli. Yeah.
Wanasema kwamba ukiona msanii ana muonekano fulani, umekula hapo bichi fulani hivi kama hii inaitwaje kwanza? Sija nikataja jina silo.
Hiyo nini ni hiyo hiyo bridge.
Bichi. Ila hii ni nyeupe nyeupe.
Yeah, hiyo. Ni nyeupe. Hizi ni OG kabisa, sio kama zile wanaweka weka tu.
Ni kuna fake pia.
Zipo fake nyingi mbona. Yeah.
Sawa. Nimeona katika Instagram account yako bwana umeposti video ukiwa unacheza mpira kama Skudu Makudubele.
Hatari kabisa. Hatari.
Pengine mashabiki wanafahamu, wengine hawafahamu kuhusu kwamba Foby ni mtaalamu kwenye kabumbu. Ukaandika pale kwamba ofa nyingi zimekuja, lakini kwa sababu nina deni Maji Maji, achane na hizo ofa niende Maji Maji. Kuna nini wewe na Maji Maji? Siri gani imejificha kati yako wewe na Maji Maji? Songea huko. Kuna kipi ambacho watu hawafahamu na wanataka kufahamu leo kupitia timu ya Maji Maji?
Of course mimi kwanza watu wajue brief yangu mimi. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni mpira wa miguu. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nilikuwa nakiota, ni kucheza mpira wa miguu. Na mpira wa miguu ni rahisi sana katika vipaji vingi. Na siku zote ukiwa na vipaji vyovyote vile, kitu cha mpira wa miguu inakuwaga ni rahisi zaidi kutekeleza, kwa sababu ni rahisi kupata mpira wa miguu au kupata viatu, tofauti na ukiwa na uweza kuimba mziki labda ukukupeleka studio ukiwa mtoto. Kwa hiyo vipaji vyangu ni viwili, mpira ni baba yangu, muziki ni mama yangu. Lakini mimi nilichagua mpira niweze kutoka nao. Kwa hiyo nilipambana kweli na nilifika sehemu nzuri, nilipata ofa nyingi za trial nchi za nje huko na wapi, umenielewa. Lakini ikafika time ndio hiyo nikawa nikasajiliwa, umenielewa? Na Majimaji. Nakumbuka kuna bosi mmoja Majimaji maana walikuwa wanasajili, mabosi ndio walikuwa wanasajili. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sangawani, kulikuwa na Top One In, kulikuwa na mabosi wengine wengine. Kwa hiyo mimi nikapata gawakala, nikasajiliwa. Ile pesa ya kusajiliwa na Majimaji ndio pesa ambayo mimi nilifanya nauli na kuja kupanga chumba da kwa ajili ya kuanza kufanya shughuli za muziki, umenielewa? Ndio kitu ambacho kilitokea cha mimi na Majimaji. Lakini nakumbuka baada ya mimi kufanya vizuri kwenye muziki, nilikuwa nikionana nao hakunaga shida kabisa. Yani kwa sababu nauwakilisha mkoa vizuri. And of course ndo mtu pekee ambaye sasa hivi naubeba mkoa kwenye mambo ya music, umenielewa? Kwa hiyo hawanaga noma. Sasa mimi najionaga kama na deni kubwa sana na Majimaji. Miaka nenda miaka rudi, na ndio maana ikipata shida najitahidi niwezavyo, natumia peji yangu kuconvince watu, convincing power yangu kwa watu mbalimbali ili waweze kufanyeje, waweze kuisaidia Majimaji, umenielewa? Kwa sababu nahisi kuwa na deni nayo kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio story fupi ya mimi na Majimaji.
Story fupi ya wewe na Maji Maji. Lakini pia ni shabiki wa Young Africa.
Yeah, mimi ni shabiki wa Yanga, lakini nikirudi mkoani kwangu mimi ni shabiki wa Majimaji kwanza, alafu ndio inafuata Yanga, kwa sababu na hii natamani kila mtu awe nayo, sio mimi tu. Unajua sehemu ulipozaliwa ndio natakiwa uwe una uzalendo napo, umenielewa? Alafu ndio inakuja sehemu nyingine, kwa sababu Simba na Yanga ni timu ambazo kweli tunazipenda. Mtu yeyote, yani kila mtu ana timu yake kati ya Simba na Yanga. Lakini inapofika wakati wa timu yako ya mkoani au timu yako fulani, kwa mfano mimi Majimaji au timu yoyote inayotoka Ruvuma, lazima nianze kuisupport timu ya mkoani kwangu, alafu ndo naisupport timu yangu ambayo ya moyo wangu nyingine. Kwa hiyo
Sasa Foby, hii huoni kama inaweza kukupunguzia mashabiki? Kwa sababu unafahamu wewe ni mwanamuziki. Ukiona wewe huko Maji Maji huku baadaye tena huko Yanga, utasema bwana mbona kama anatukataa sisi watu wa mkoani mwake huko.
hamna. Uzuri bana, Dunia au nchi inatambua, na shabiki yeyote wa soka na muziki mara nyingi ni muelewa, wanakuwa wanatambua kwamba siku zote kuna timu ambayo tunaipenda ya Majimaji ya Simba na Yanga, umenielewa? Lakini pia kuna hizo timu za mikoani kwetu, umenielewa? Usitake kuamini kwamba mashabiki wa Singida hakuna mtu anayeshabikia Yanga au Simba, umenielewa? Wapo mashabiki wa Singida ambao wanashabikia Yanga, wapo mashabiki wa Singida ambao wanashabikia Simba. Kwa hiyo Simba na Yanga zitabaki kuwa baba na mama kwenye nini? Yani itabaki kuwa ni timu mzazi kwenye ulimwengu wa soka. Si unanielewa? Ndio zinafuata hizi timu nyingine nyingine. Kwa hiyo mshabiki yeyote wa muziki wangu anakuwa anaelewa kwamba huyu ni Majimaji kwa sababu ndo alikozaliwa, lakini pia huyu ni Yanga kwa sababu ndio timu zenyewe. Sasa Tanzania utashabikia timu gani? Yeah.
Sawa. Umeniambia hapo kwamba unatumia nguvu nyingi sana, unatumia kuwashawishi watu wengine kusapoti Majimaji. Kuna wengine pia ambao ni wanafahamika na mastaa wametokea da hapa hapa. Kwa mfano Mr. T-Touch, wasanii wengine wapo. Wewe waga unatumia mbinu gani kwa kuwashawishi na hao mastaa wengine ili kuupushi mkoa wenu kwa ujumla na kusaidia Majimaji kwa ujumla? Kipi ambacho kina kuvuta au unawashawishi vipi?
Of course mkoa wetu nisidanganye, upo nyuma sana kwenye kushikana mikono. Upo nyuma sana. Na hiyo mara nyingi kuna wakati unalala unasema da, kwa nini sikuzaliwa Arusha? Au kwa nini sikuzaliwa Mwanza? Umenielewa? Lakini ni kwa sababu ishatokea basi. Mikoa ya watu wengine wanapeana tagi sana. Hiyo unaongea ukweli kabisa. Yani from the deepest part of my heart naiongea hii kwamba mkoani kwetu hakuna support kubwa ya watu. Umenielewa? Watu inawezekana wengi sana wanaotokea mkoani kwetu lakini hawajionyeshi au hawataki kutoa support kwa watu wengine. Umenielewa? Kwa hiyo hao wengine labda kina Mr. T-Touch, kina nani, unajua si kila mtu ana ile spirit ya mpira wa miguu au si kila mtu ana spirit ya kusupport sehemu anayotokea. Siwezi kuwalaumu, kila mtu ana spirit yake. So sikuwahi kumwambia T-Touch kuhusu labda swala la mpira, lakini nimekuwa nikiongea naye kuhusu tu mambo tu ya wasanii kwa support na nini, na anafanya hivyo.
Kwa hiyo kuna mpira ndio inakuwa shida, lakini kwenye muziki ipo fresh.
Kwenye muziki yani nimezungumzia kuhusu support in general.
Okay.
Hatuna hiyo support. Yani kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe hiyo hakuna, lakini somehow T-Touch kwenye mambo ya music sometimes naona kuna watu anakuwa anawasaidia, si unanielewa, ana push, lakini sio to the maximum ile kama watu wengine ambavyo walikuwa wanatakiwa wafanye, si unanielewa? Nimekutolea mfano hapo mkoa wetu na watu wengi sana, lakini wapo watu wanajificha, na ndio maana unakuta sisi tupo nyuma kwenye kila kitu, umenielewa? Mimi huwa inaniuma roho nikiona utakuta Dodoma kuna matamasha fulani, sijui Arusha kuna matamasha fulani, kuna timu pale Kigoma unakuta kuna timu pale za netball, unakuta kuna timu za basketball, kuna watu wanarusha wanavuta kamba, kuna timu mbalimbali za michezo mbalimbali, lakini never hutosikia jina la Ruvuma. Hii ni timu ya netball au basketball kutoka Ruvuma, hutosikia never. Umeelewa? Kwa hiyo tupo nyuma kwenye vitu vingi sana, na nafikiri ni kwa sababu ya hiyo support hatuna, na tuko mbalimbali, na ndio maana mimi najitahidi hapa nilipokuwa hai basi niendelee kutumia peji yangu kwa convince watu, labda kuna siku kuna watu watabadilika na mkoa wetu utarudi kwenye ramani na tutafanya vizuri, naamini hivyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaleta ukubwa wa mkoa au branding ya mkoa kama sanaa na michezo. Mama Samia mwenyewe anasapoti michezo. Kwa nini wewe usisapoti michezo? Si unanielewa? Mkoa wetu umelala kwenye vitu vingi sana. Ni kitu ambacho mimi kinaniumiza roho sana. Yaani ningekuwa nao uwezo wa mipesa mingi, ningekuwa naamua tu bana, Majimaji leo inafufuka, naifufua JKT, naifufua sijui Mashujaa, nafufua timu mbalimbali, naanzisha michezo kwenye wilaya mbalimbali. Si unanielewa? Kuna matournament mengi unayaanzisha. Kwa sababu gani? Kuna vitu mimi najiuliza. Umeona sasa hivi hatuna timu ligi kuu. Timu ya wanawake ile Ruvuma Queens haipo. Najiuliza wale wadada ambao walikuwa wanachezea Ruvuma Queens sasa hizi wapo wapi? Unaelewa, unanielewa sijui. Wapo wapi wale wadada ambao walikuwa wanachezea Ruvuma Queens? Vijana ambao wana ndoto ya kucheza mpira wa miguu wapo wapi sasa hivi kama sio wanashinda kupiga viminywezo? Sio, unanielewa? Kwa hiyo vipombe pombe tu mitaani huko, sijui unanielewa?
Minyweso ni kitu gani?
Kwa hiyo
Wewe ni shabiki wa Yanga na vile vile uliperform siku ya wananchi eh?
Ulicheza mpira?
Nilicheza tu mpira ya siku perform ya.
Yeah. Perform. GSM inasema
Japo na ngoma kali ambayo ndio ya msimu, yani Yanga Champions Anthem. Nilishawahi kuandika sana kwenye pages zangu, lakini nafikiri GSM sidhani kama yupo kwenye mitandao. Sijawahi kuona page yake. Niliwahi kuandika sana kumplease, kumuomba aweze kurudi tena kuidhamini Maji Maji kwa sababu alishawahi kuidhamini kipindi cha nyuma. Mimi nakumbuka kabisa tulikuwa tunavaa chapa ya GSM, umenielewa? Lakini mimi niliwahi kuongea hata na waziri
Waziri wa michezo.
hapana, sio waziri wa michezo, waziri wetu, mbunge wetu wa Songea of course, lakini pia ni waziri, si unanielewa? Niliwahi kuongea naye, anaitwa Ndumbaro. Niliongea naye vitu vingi sana kuhusu Maji Maji kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa na posti sana vitu. Nafikiri kuna posti niliiposti ya kwamba Ruvuma sisi ni yatima kwenye swala la sanaa na michezo. Hii posti iliwauma watu wengi sana mimi kuandika Ruvuma ni yatima kwenye swala la sanaa na michezo, lakini niliandika kwa maumivu makali sana kwa sababu kipindi kile ndo Maji Maji wamekosa sehemu ya kulala, Maji Maji wanakosa hata chakula na wana mechi, si unanielewa? Kwa hiyo niliandika hivyo. Nafikiri nilipigiwa na viongozi wengi sana kwamba haujaandika vizuri, kuandika vile na nini na kitu kama hicho. Kwa hiyo waziri alivyonipigia simu niliongea naye sana, aliniambia vitu vingi sana. Kuna migogoro mingi sana kwenye mkoa wetu, unanielewa? Migogoro mingi mno, alinisimulia mingi, lakini mwisho wa siku mimi swali langu linakuwa kwamba kwa hiyo ndo tumeisusa michezo kwenye mkoa wetu wa Ruvuma? Si unanielewa? Kwamba sanaa na michezo ndo tumeisusa kwa sababu kulikuwa labda na watu walifanya matatizo haya, walifanya hivi, kina GSM wakaacha kudhamini, basi watu wote, kwa hiyo mnahususa huo mkoa. Je, waumie hawa watu wachache ambao walizingua au iumie jamii ya watu 20,000 kwa ajili ya hawa watu wachache? Si unanielewa? Kwa utaalamu wangu mimi au uelewa wangu, watu wachache wakizingua wanasema wengi wape. Kuna vijana wengi wana future, wengi ambao wanatakiwa wafanikiwe kwenye maisha yao. Sasa je, kama viongozi wanaamua kususa kwa sababu kuna watu walizingua, kwa nini hawa watu msiwakate? Umenielewa? Kwa sababu kama watu wanajulikana, watu waliozingua, kwa nini wasiwekwe pembeni, watafute uongozi mpya alafu lianze jambo? Kwa sababu unajua swala la kimkoa ni swala la kimkoa. Watu wanaoathirika ni wengi sana. Jiulize miaka mingapi hatupo ligi kuu, miaka mingapi ambayo si tuna struggle kwenye sanaa na michezo. Umenielewa? Mkoa wetu una vipaji vingi sana, mpira wa miguu, lakini pia waimbaji. Lakini nikikwambia wewe nitajie wasanii wa sasa hivi wanaotokea Ruvuma utapata shida. Nikikwambia nitajie waigizaji, nitajie wanasanaa, wachoraji, nitajie watu mbalimbali kutokea Ruvuma, hauwezi kunitajia. Ni kwa sababu tuko nyuma kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa hao watu, na mara nyingi nimekuwa nikiposti nikishare hivyo vitu kwamba naomba tukae chini tuanze kustructure upya mkoa mambo ya sanaa na burudani kwenye mkoa wetu, sanaa na michezo kwenye mkoa wetu. Gharib Said Mohamed namuomba sana, anaidhamini Yanga sawa, lakini anao uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote kwenye mkoa wake. Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, wakina Mheshimiwa Msigwa, wakina nani, wanao uwezo wa kukaa chini. Kuna majambo makubwa mengi ambayo huwa yanatatuliwa tofauti na masuala kama haya ya michezo, ambapo watu wachache labda tu 8 au 6 ndo wanazingua mkoa mzima. Wawaweke pembeni au tukae chini tuongee, kuwe na uongozi mpya, kwa sababu nilichofuatilia ni kwamba kuna quarrels kila upande. Huyu anaongea hichi, ukiongea na viongozi wa Majimaji wanaongea hiki, ukiongea na viongozi wengine wanaongea hichi, si unanielewa? Tukae chini tuondoe huo mzizi, mkoa wetu uweze kuinuka. Tumepata rais ambaye Mama Samia, heshima sana kwake, rais ambaye anaheshimu na anathamini swala la sanaa na michezo, anatoa bajeti kubwa kwenye Wizara ya Michezo na Burudani na Sanaa, si unanielewa? Sasa kama anatoa hiyo bajeti kwenye mkoa wetu sisi, kwa nini tusifanye kitu ili kumheshimu hata mama? Kwa nini tusifanye kitu? Si unanielewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi natamani tukifanye kwenye mkoa wetu.
Sawa. Umesema engineer Harris amekusifia kuhusu wimbo wako wa Yanga. Mwenyewe unauita national anthem.
Yeah, ni national anthem, ni Yanga national Yanga anthem.
Hujawahi labda kufikiria naye kumshawishi? Sawa, inawezekana hatokei Ruvuma kwa sababu wewe upo na ukaribu naye, hujawahi labda kufikiria kumshawishi kitu ambacho mnakitaji?
Kiukweli sikuwahi kumshawishi kwa sababu hauwezi kumshawishi mtu ambaye ndo rais wa klabu fulani afu aende kuhudumia klabu fulani. Of course Maji Maji ikipanda basi watakuwa wanatengeneza kuna hujuma fulani fulani kwa kati ya Maji Maji labda na Yanga au na nini. So sikuwahi kufikiria kuhusu yeye. Mimi nimewahi kufikiria kuhusu GSM mwenyewe, lakini siwajui watu wengi sana mabosi kutokea mkoani kwetu, lakini I wish niwajue na niweze kuwa nawapigia hodi kila siku kwenda kuwaomba kwa ajili ya mkoa wangu uweze kuinuka kwenye swala la sanaa na burudani. Tuko nyuma sana. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria hivyo kumwambia engineer kuhusu hilo swala.
Foby, unacheza namba ngapi?
Mimi bana navuruga namba kama 3, 10, 7 na 11. Ya, kwa sababu natumia sana mguu wa kushoto, left footer, mzuri sana.
10, 7, 11.
10, 7, 11. Yaani hizo ndio namba ambazo nazitumia.
Pale Yanga pale namba gani unakubali wewe? Mtu unasema bwana mimi hata nikipata nafasi nitacheza.
Mi namba yoyote kati ya hizo. Yaani namba yoyote kati ya hizo mimi nacheza. Kwa Yanga pale. Namba yoyote kati ya hizo.
Tanzania hii unamkubali namba 7 gani, namba 10 gani na namba 11 gani?
Tanzania. Yaani mtu mzao wa Tanzania.
Yoyote tu ambaye anacheza kwenye ligi ya Tanzania.
Okay, yuko Faridi Musa, ananifurahisha sana, anacheza vizuri sana. Lakini pia Faridi Musa anacheza namba 10, anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 11, anacheza namba 3, umenielewa?
Namba ngapi hiyo?
Lakini pia Kibabage anaweza kucheza juu. Of course na nakubali wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi na wakubali.
Kama ule utaalamu wa Skudu uliofanya juzi.
Hatari kabisa. Afu mimi watu hawajajua tu. Vile mimi ndio vitu vyangu. Nakumbuka Mheshimiwa Ridhiwani aliwahi kuniambia kwamba wewe una uwezo wa kucheza ligi kuu. Tuliwahi kwenda kucheza timu yetu ya Bongo Flava hapo, ilikuwa Ruvu pale. Tulipiga sana mpira. Umenielewa? Tulipiga sana mpira, ilikuwa vuruga sana.
Vuruga sana.
Akanambia wewe kijana una uwezo mkubwa sana. Lakini kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nimekibuni, yani ziitwe dakika 15 za Foby. Kuna vilabu vingi ambavyo sometimes vinakuja. Umenielewa kwamba tukusajili, lakini mimi swala tayari nishabobea kwenye mziki. Swala la kukaa kwenye kambi, si unanielewa, ni gumu sana kwangu mimi kwa sasa hivi.
Sure, mazoezi kila siku.
Mazoezi kila siku gumu kwa mimi, lakini japokuwa ninao uwezo wa kufanya mazoezi na bado kipaji ninacho kikubwa, na naweza kuvuruga mtu yeyote ule. Mimi hakunaga beki anaweza kunikaba. Sijisifii, lakini naongea ukweli.
Ah, Foby. Gift Fred wa Yanga yule asikukabe.
Niamini mimi kuwa hamna beki ambaye anaweza kunikaba kwa sababu yaani nakwambiaje?
Mwamnyeto. Inonga Baka.
Tena huyo ndo kabisa yani. Kuna watu waga wanamkosea, mimi waga nashangaa yani. Kuna wachezaji yani Baka ni beki mzuri. Lakini ana staili yake ya ukabaji. Kwa nini usimsome mtu staili yake?
Staili yake ipi?
Kila ukienda ana staili, kama mnataka kukimbizana, akitokea upande wa kushoto au kulia, hiyo yani kuwe tu na hatua hata 5 au 6 lazima atalala, atapiga tako. Si unanielewa? Lakini ukiwa naye karibu ni mtu ambaye anaangalia mpira tu anaugusa. Kwa watu kama wale ni watu wa chenga za mwili, si unanielewa? Kama sio chenga ya mwili, ile tako anayotaka kuipiga, uwe muangalie, angalia timing yake. Ukienda ile tako yake anataka kuugusa mpira. Kwa nini ukienda unamdanganya kama unausimamisha tu mpira? Kwa nini usiusimamishe? Usimamishe apite au udokoe kwa juu. Messi anafanya sana hivyo vitu.
Foby, hivi kuna maneno vinaongeleka vinafanyika uwanjani Foby.
Watu waangalie tu clip zangu. Watu waangalie tu clip zangu. Mimi na sijisifii, lakini mpira nilikuwa naupenda sana mpira of course. Mimi nikikwambia kitu hapa kitaonekana kama kichekesho, lakini reality nilikuwa nafanya hivyo. Kama baba yangu hawezi kuongea vizuri sasa hivi. Kama angekuwa anaweza kuongea hata maneno machache, basi ningekuita, ningemuita, ningemwambia njoo uwaambie vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya kwenye mpira, kwa sababu nilikuwa nauonea huruma ule mpira. Umeona ule mpira, yani mpira ule. Kwanza mzee alikuwa ananinunulia viatu, mipira.
Unauchezea mpaka
Mpira ule nilikuwa nauonea huruma ukikaa mbali na mimi kwenye kulala yani. Mimi napiga ishara ya msalaba. Mimi nimebatizwa, ni Mkristo, napiga ishara ya msalaba. Mungu ananisikia. Mpira ulikuwa ukikaa mbali na mimi na uonea huruma wakati wa kulala na uchukua na nao kitandani.
Mapenzi.
Yaani nilikuwa naupenda mpira kiasi kwamba unajua kuna ile muda wa umiseta ule ikitoka mbala mwezi, mimi nishatoka ndani saa 8, saa 9 hizi mara nyingi sana kwa kufikiria na alfajiri niwahi kwenda mazoezini. Saa 9 naamka au saa 8 na mbala mwezi ile naondoka zangu, mpira wangu upo kwenye kwapa, naondoka naenda mpaka shule ambapo tunakutana kwenye mazoezi, tunataka tukukutane. Naenda najikuta peke yangu.
Nalala sasa kurudi nyumbani naogopa kwa sababu wakati natoka najua kuwa sasa hivi si alfajiri. Lakini nikifika kule kumbe muda bado nalala, si unanielewa? Kwa nalala mpaka alfajiri ndo nasikia watu wanaanza kupiga vipenga mara hivi. Kwa hiyo nilikuwa naupenda mpira. Mimi sioni kama kuna watu sasa hivi yani wanaupenda, yani mimi nilikuwa napenda mpira wewe.
Foby, lakini pia Yannick Bangala wameshapigwa thank you, amejiunga na Azam FC. Umeionaje hii?
Da, yani Kibana ni kiungo sana. Lakini unajua mwisho wa siku mambo ya mpira yalivyo ni kwamba hauwezi kubaki sehemu milele. Of course ukiwa umefanya vizuri sana. Bangala ni mchezaji mkali sana. Mimi nalalamika kumkosa, lakini kwa watu ambao pia tumewasajili si mbaya akatafute changamoto nyingine, lakini da, ni kiungo wa mpira. Namkubali sana Bangala.
Pengine ukipewa nafasi sasa hivi hapo ulipo, mwanamuziki lakini pia unacheza mpira, unafahamu mpira, una mapenzi na mpira. Kipi ambacho ukiambiwa ufanye kingine uache kati ya muziki na mpira, utaamua sasa mimi naacha hiki nafanya hiki?
Ndio maana niliacha mpira. Niliingia kwenye muziki.
Bora muziki.
Bora muziki kiukweli. Kwa sababu mimi muziki siumii. Unajua mimi uwanjani kwa sababu ya kuacha mpira nilivunjika mguu sehemu mbaya sana. Nilivunjika mguu sehemu mbaya, ndio maana nikaamua kuacha mpira. Na nilikuwa naangalia zile treatment ambazo wakati nimeumia. Kwenye mpira ukiumia, yani watu wanakuwa wachache sana wa kukupongeza au kuja kukuangalia ukiwa umeumia. Umenielewa? Yani huduma zake zinakuwa chache sana. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua kuacha mpira, nilimvutia waya mzee wangu, nikamwambia mzee, mimi naacha mpira naingia kwenye muziki. Akaniuliza tu kwenye muziki shilingi ngapi inabidi uingie studio, akanitumia hela ndo nikaanza muziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nipo kwenye muziki, siwezi kuacha kuacha kimoja ni ngumu, lakini nitauacha mpira niende kwenye muziki kwa sababu mimi jukwaani labda nianguke ndo nitaumia, lakini uwanjani naweza nikaenda nikavunjika tena au nini. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Unaikumbuka ngoma yako ya kwanza ambayo uliachia?
Ni star.
Hebu tupe ladha ile ngoma. Mimi naipenda sana ngoma. Unajua kipindi ambacho ngoma ile inatoka mimi nilikuwa niko huko nasoma bado. Nataka nikusikie leo hii ukiimba ile ngoma.
Okay, ile ngoma bana iko napigwa asema baada ya Dangote na Kiba mwana amini mama, mimi ndo star nayefata ungoni wanajua hakuna cha Baraka da Prince wala mo wa basi nenda nimetakata na nyota ishawaka wala ngo haitofifia. Baby oh, usiniache, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai. Asema baby minister.
Baby Minister. Bwana, humu uliua sana, mashairi mazuri sana. Uwaga unafikiriaga nini kwenye kuandika ngoma zako? Mashairi yanakujaga kwenye kitu gani? Kuna mtu nishia kufanya naye interview akaniambia mimi mashairi nikiwaga nipo nimekaa toilet, ni toilet ndo mashairi yanakuja. Wewe mashairi waga yanakujaga sehemu gani?
Mimi nikimuomba Mungu mashairi ndio yanakuja. Nime experience hicho kitu kwa sababu hata hiyo star yenyewe unajua, kabla sijatoa star nilikuwa na nyimbo tayari ndani na makolabo na wasanii wakubwa tu, lakini nilikuwa natafuta starter nipate ngoma ambayo kweli kila mtu akisikia atasema yo, huu kweli msanii mpya anataka kuja. Umenielewa? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba kitokee, na kweli kilikuwa kinatokea. Baada ya hapo nimekuwa mimi nikianza kuandika wimbo hapa sasa hivi kama sijapiga goti kumuomba Mungu, vitu haviji. Mpaka najishangaa, mbona vitu haviji, lakini nikisha sali unashangaa vitu vinatiririka. So Mwenyezi Mungu huwa anawaagiza malaika wake, mimi nakuwa mwandishi tu kwenye pen na karatasi au kwenye simu voice note, umenielewa? Kwa hiyo mimi popote pale ninapokuwa naweza nikapata mashairi, lakini kwa kumuomba Mungu.
Tupe ladha ya Yanga Anthem.
Yanga anthem, ile Yanga anthem. Oh, oh, it was a dream we planned to go. It's our team, it's our time. Wananchi tufurahi pamoja, tufurahi pamoja, tucheze na kuimba pamoja, na kuimba pamoja. Oh, daima mbele, nyuma mwiko. Oh, daima mbele, nyuma Mwiko, oh champions, oh champions, we're the champions, Yanga Africa, oh champions, oh champions, we're the champions, Yanga Africa, oh, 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 oh.
Bwana unaua sana. Mimi nataka dada anifungulia gate. Dada, hebu njoo, njoo. Nimeona unawaka, una moto kweli kweli, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Kuna cover lako la simu, kuna SportPesa. Mtazamaji unaona hapa? Hii ni cover yake la simu. Wewe ni mwananchi?
Kindakindaki.
Umemwiga Foby au kipi kimefanya wewe mwananchi?
Amna. Niseme nimemuiga? Hapana, sijamuiga. Lakini ndio hivyo, tumeshakuwa kwenye familia hiyo ya wananchi. Kwa sisi ndio wananchi.
Umesikia Yannick Bangala ameondoka, kiungo mkata shombo pale katikati ameondoka Yanga. Mimi Azam bwana.
Na washamtambulisha tayari.
Pengine wewe una nini cha kuwaambia mashabiki ambao wana wasiwasi kuondoka kwa Yannick Bangala? Wewe pia una yapi ambayo yako moyoni baada ya Yannick Bangala kuondoka?
Yaani kwa sasa hivi naweza kusema kwamba hakuna mshabiki au mwanachama yote wa Young Africans mwenye mashaka na kikosi cha Yanga. Amepita tayari, ameshaenda kwenye timu nyingine tayari, aenda kwenye changamoto nyingine. Kwa hiyo kwa nafasi yake ameitendea haki Yanga na kwa nafasi yake pia ataenda kuitendea haki Azam. Kwa hiyo kila la heri Yannick Bangala kwenye changamoto mpya.
Hamuoni Mayele, unasema mazoezini hayupo, hajatambulishwa siku ya wananchi, hampati wasiwasi?
Hapana, wewe uliona ile mechi ya Kaizer Chiefs juzi kati hapa? Si uliona kile cha mwananchi? Kuna pengo lolote uliliona kwenye timu ya Yanga?
Mimi sio kocha, sifahamu.
Si ulitazama mpira?
Nilitazama.
Na tukashinda. Labda tungekuwa tumetoka draw au tumefungwa kidogo kungeleta walakin. Lakini siku zote timu ni kubwa kuliko mchezaji.
Mimi nikushukuru sana. Acha nimalizie na Foby hapa.
Haina shida.
Mwananchi, dada mwananchi. Foby, unasema kwamba ukimwona msanii anaimba nyimbo sana za mapenzi, zile za kuumiza, za mapenzi ambazo anawasifia wanawake, aidha kuna kitu ambacho kilimtokea. Nyimbo zako aga ambazo unaandikaga na kutoa mistari, kuna uhalisia yoyote ambacho kitu kisha kutokea huko nyuma? Kuna mtu ambaye alisha kukuumiza, ukamwambia bwana baby mimi ni star, achana na hayo ngoma zako ambazo umeziachia hizi. Huaga kuna kipi ambacho kiliwahi kukutokea?
Of course kuna nyimbo zinaendana na matukio, kuna nyimbo zingine zinatokea kabisa, kuna matukio yanatokea, lakini pia kuna nyimbo ambazo wakati mwingine ni idea tu unazipata, ni idea unapata tu kutokana na sehemu nyingine na nini, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kupata story ya mtu fulani, unaweza kupata unaweza ukapata story kwa mtu fulani au story zako mwenyewe ukaziunganisha. Kwa hiyo kuna vitu vinakutokea, lakini kuna vitu vingine havikutokei, vinawatokea watu wengine. So wakati mwingine si idea ambayo imemtokea mtu yeyote, sio wewe au sio mtu mwingine, lakini it's just an idea. Mtu umewaza tu idea kali, basi umefanya.
Foby, kitu gani nikuulize kinakuumiza ambacho cha zamani kiliwahi kukutokea mpaka leo?
Kitu ambacho kinaniumiza,
Kifikiria sana ni ipiti siku tatu, siku mbili lazima ukiwaze.
kilichonitokea zamani. Kuna safari bana, nilikuwa nimepata trial ya kwenda German, kwenda kufanya trial, alafu kuna vitu sikuweza kuvikamilisha. Ile sisahau, iliniumiza sana. Yaani ile kitu kila nikikikumbuka, yani huwa kinaniumiza sana. Kila nikikumbuka mpira huwa kinaniumiza sana, kwa sababu kuna watu walipeleka maklipu yangu akasema, yo, huyo ni mtu mleteni.
Pengine sasa ungekuwa baya ni
Sasa hivi ningekuwa kwenye timu zingine huko, labda sasa hivi niko na Messi napiga naye kule na nini, umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kweli siwezaki kukisahau. Ni vitu vingi, lakini hicho ni mojawapo.
mwambie shabiki yako ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV chochote ambacho nataka fahamu kupitia wewe.
Kitu ambacho mimi naweza kuambia, nimekaa kimya muda mrefu, nashukuru kwa uvumilivu wenu, japokuwa watu huwa kuna kitu kimoja nimekigundua, nawapenda sana mashabiki zangu kwa sababu Nikiwaambia nimekaa miaka 3 hakuna mtu anaamini. Umenielewa? Watu wanahisi kuwa bado nipo tu kwenye muziki. Kwa hiyo nimekuja kujigundua kuwa mimi ni mwanamuziki ambaye sitokufa leo wala kesho kwenye muziki, hata nikikaa kimya kiasi gani, lakini ni kwa sababu ya ubora wangu wa kazi, nyimbo zangu zinaishi muda mrefu. Kwa hiyo ndo maana watu wanahisi bado nipo kwenye game, lakini nimekaa miaka 3 bila kuachia video yoyote wala kazi yoyote. Kwa hiyo nawapenda sana na naomba muendelee kunivumilia muda mfupi tu, narudi na EP. Hii ni exclusive Mpenja TV. Hii ni exclusive Mpenja.
Hujawahi kutoa kokote.
Sijawahi kutoa popote. Leo ndo nawaambia kwamba kuna EP inakuja. EP ya muda ambao nimekaa. Kama nimekaa kimya miaka 3, basi nitatoa EP yenye nyimbo za kufanana miaka 3. Nitakuwa nagawanya pale kwa miaka 3, kwa mwaka nilikuwa naachia ngoma ngapi, alafu ndo nitaziweka kwenye hiyo EP. Kwa hiyo watu wasubiri mziki mzuri, hakuna mapiano humo. No amapiano. Kwa hiyo
Kwa nini hamna mapiano?
ni kwa sababu sio mziki wetu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Wanaoimba.
nafikiri labda wanatokea South Africa, na ukiangalia mimi ndo asili yetu South Africa, watu wa Ruvuma ni South Africa ndo nyumbani kwetu, lakini mimi sifanyi amapiano. Nashangaa wanajipendekeza kufanya sana amapiano, kitu ambacho si mbaya kufanya, ni mziki mzuri, lakini ndio mpaka mtoe maalbamu mnaofanya mziki miaka 3 mfululizo wa mapiano afu sio ya kwenu. Angalia tuzo za Grammy zimetoka, eh? Wameweka pale vipengele kwamba hii ni Bongo Flava kutoka Tanzania, hii ya mapiano kutoka South Africa. Je, kwenye hizo tuzo mtapeleka mapiano au Bongo Flava? Mtapeleka Bongo Flava ambazo hazijahiti? Si unanielewa? Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, wasubirie hiyo EP kwa hamu, kutakuwa na mawe humo ndani. Nawapenda sana, sina mengine.
Lakini pia nimeona Foby kwenye page yako ya Instagram kuna tuzo ambalo unawania pale.
Yeah.
Pengine hii inaweza ikawa ni nafasi nyingine kwa kuonesha uwezo wako, watu wakaona kweli Foby anafanya kitu fulani. Ni tuzo gani? Mwambie mtazamaji ambaye afahamu na anapigaje kura kupitia tuzo hizo.
Okay, of course tuzo zinaitwa Shining Star Africa, ni awards za South Africa. Mimi nilishangaa nimeona tu email kwamba umekuwa nominated na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Unajua nimekaa kimya lakini still nakuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, alafu za South Africa. Nakumbuka hiyo sio mapiano, ni Bongo Flava, imeshiriki Emoji, one of the best song. Kwa hiyo na nimeimba lugha tatu humo ndani, Kiingereza, Kiitaliano na Kiswahili. Kwa hiyo ni nafikiri ndio sababu kwa nini wameamua kuinominate kwenye hizo tuzo. Na upigaji kura unaweza tu kuingia ukaandika shiningstarafrica.com alafu ndio huko unapiga kura. Nipo kwenye vipengele karibu vitatu, kwa hiyo watu wanipigie kura, yo turudi na ushindi unyama.
Au sio?
Yeah.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari